Na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu kuongozwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akuongoze. Haleluya. Haimtegemei Mungu, inakutegemea wewe na mimi wenyewe. Tuko pamoja? Ili Roho wa Mungu akuongoze, haimtegemei Mungu, inakutegemea wewe mwenyewe. Tuko pamoja? Ni wewe mwenyewe shikilia kidogo, utafanya bidii. Haleluya. Mungu ashakupatia. Ulipomwamini Yesu kuna vipawa vyote umepewa. Na ulipomwamini Yesu, Roho Mtakatifu alikuja akaingia ndani. Lakini wewe ndio una juhudi, haleluya, ya kumfanya Roho Mtakatifu kuwa rafiki wa maisha yako. Haleluya. Nafikiri rafiki hutafutwa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na ili ufuzu, Roho Mtakatifu afurahi kukaa ndani yako, aanze kukuongoza, aanze kuzungumza, maana Roho Mtakatifu anaongea. Haleluya. Roho Mtakatifu anakusikizisha maneno. Kwa hivyo Roho Mtakatifu, ili Roho wa Mungu akuongoze katika njia iliyo ya sawa, haimtegemei Mungu, inakutegemea wewe Mkristo uliookoka. Wewe ndio una bidii ya kumfanya Roho Mtakatifu ayafurahie maisha ya kukaa pamoja na wewe, maana Roho Mtakatifu ana vitu vyake. Haleluya, ana vitu vyake, na mojawapo ya vitu vya Roho Mtakatifu ni hiki. Bwana Yesu asifiwe. Naangalia mambo kama matano hivi, kama ni mwandishi unavinakili. Jambo la kwanza, lazima uwe na imani. Biblia imesema wala pasipo imani huwezi mpendeza Mungu. Namba 2 ya muhimu sana, unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu ni tunda la Roho Mtakatifu. Unyenyekevu inakaa kama ujinga kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu unaweza kuona Yesu alikuwa anatoa mfano akasema, ukipigwa shavu hili geuza na hili. Alikuwa anaonyesha unyenyekevu. Yaani mnyenyekevu ni mtu habishani na kujibiana maswali. Utaniona, utanitambua. Mnyenyekevu ni mpole kama ua. Tuko pamoja? Namba 2. Namba 3, uwe tayari Bwana Yesu asifiwe, kubadilishwa na yeye. Yaani lazima ukubali wewe mwenyewe kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni uongo mkubwa sana mtu amekwambia ukishaokoka utabadilika. Kuokoka ni moja na process ya mabadiliko ni nyingine. Kuna hatua za mabadiliko. Haleluya. Kwa hivyo mabadiliko ndio yanabadilisha tabia, mtazamo, mawazo, mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Uwe tayari kufanya nini? Kubadilishwa na yeye. Hiyo namba ngapi? Wengine mbili, wengine tatu, sasa tutawaelewa vipi? Namba 3. Imani namba 1, unyenyekevu namba 2, uwe tayari kubadilishwa namba 3. Tunaenda namba 4, si ndio? Uwe tayari kumsikia kwa lolote atakalo kuambia. Haleluya. Hapa ndio watu wanakosana na Roho Mtakatifu na Unabaki katika mwili. Anapokuambia unaanza kubishana na yeye. Roho Mtakatifu anakuja kabisa, anakuambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akikwambia kazi yako wewe ni kutii, na ndiposa unaweza kuona Ibrahimu katika Genesis mlango wa 12:1 hapo ukisoma mpaka 3:4 unaona maandiko anasema, kisha Bwana akamwambia Ibrahimu, toka katika nchi yako, jamaa zako, na Ibrahimu akatoka asiulize swali, maana alikuwa anajua hiyo sauti ni ya Mungu, ameniambia toka. Na Biblia inasema vizuri, Ibrahimu akatoka asijue aendako. Unaweza fanya hivi? Mtu anakuambia toka, hata uulizi naenda wapi? Haleluya! Hata kuna Yesu alipokuwa akitembea, kuna watu aliwakuta. Hata huyu mtoza ushuru anaitwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa yuko pale anaandika. Wacha Zakayo, kuna mwingine alikuwa pale anaandika, alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Akaambiwa nifuate, naye akawacha vitu vyake pale akamfuata bila kuuliza. Kina Petro wakamfuata, akawakuta wanavua samaki, nifuate, wakamfuata. Sasa kuja kuuliza maswali ni mbele, sio sahihi, unajua. Ndio kina Petro wakaenda, lakini wakauliza, mbona tumekufuata lakini tuwapata nini huku? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kufanya nini? Uwe tayari kumsikia kwa lolote atakalokuambia. Unasikia kuna mambo mengine. Ukiangalia wakati Yesu alialikwa katika harusi ya Kana Galilaya, wakati divai ilipokwisha, watu wakaanza kunung'unika. Mariamu akaenda kwa Yesu. Yesu, we mwanangu, we wameshona. Yesu akamuuliza, mama, nina nini na wewe bwana? Bado saa yangu. Mama akaenda akaketi. Mama aliwaambiaje? Akiwaambia lolote fanyeni. Kwa hivyo wale jamaa walienda wakaketi. Kidogo wakamwona Yesu akamwambia, jazeni mabalasi maji. Wakaanza kujaza bila kuuliza swali. Yakajaa, yalipojaa wakarudi, yashajaa. Choteni mpelekee mkuu wa meza. Choteni mumpelekee kiongozi. Hawakuanza kuuliza mbona hujafanya, hujaweka mti. Wakaenda wakachota, wakampelekea. Yule mkuu wa harusi alipokunywa akasmile. Akasema, mbona hii divai ni njema? Siku zote hii njema huwa ya kwanza, alafu ile ikiongezwa maji huwa mbaya. Lakini leo tumekunywa ile mbaya, alafu ile nzuri imekuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenyewe waliipeleka wakashangaa. Kile waliambiwa na Mariamu, lolote atakalowaambia msikizeni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uzijue kanuni za kutembea na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuzungumzia. Roho Mtakatifu si kwamba hajawahi kukuzungumzia, pengine humjui. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu kile cha Samueli, Biblia inasema Samueli, mtoto Samueli akamtumikia Bwana, na Bwana alipomwita alikuwa hamjui. Kila anaita Samueli anaenda kwa nani? Kwa Eli. Kila akiitwa, Biblia inasema naye Samueli alikuwa mjui, maana neno la Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwake. Neno la Mungu ndilo linalofunuliwa. Tunaanza kumjua Mungu, tunaanza kuyajua mapenzi ya Mungu, tunaanza kujua Mungu kile anakihitaji ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili uongozwe na Roho Mtakatifu, hayo ni mambo ngapi? Tano, si ndio? Ni hivyo ama sivyo jamani? Ni tano. Tumemaliza hiyo? Bado moja. Basi mimi naona kama nimemaliza. Haya, ya mwisho ni hili la tano. Kukubali Roho wa Mungu akufundishe. Hiyo ni ya tano. Kukubali Roho wa Mungu afanye nini? Akufundishe. Biblia inasema, Yesu akasema huyo Roho atakapokuja atawafundisha yote, si ndio? Atawakumbusha yote. Sasa Lazima ujue ili Roho Mtakatifu aweze kuwa na mtu. Wacha nikwambie, wakati Roho Mtakatifu atapata nafasi kwenye maisha yako, utakaa kwenye maisha ya kistahili, yani ya ushindi mkubwa sana, na utaufurahia wokovu bila kung'ang'ana. Unajua kwa nini hata ukiangalia siku ya leo watu wengi hawana bidii sana wokovu? Maana maisha yao na kile kilicho ndani ya Biblia ni vitu viwili tofauti sana. Eh? Kwa Yesu unaambiwa utapata neema, utapata raha, lakini yeye anaishi kwa hakuna neema, hakuna raha, mateso, madeni, Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, nendeni mkawafundishe wanafunzi. Wakishafundishwa watakuwa wakufunzi. Lazima mtu anapookoka akubali mafundisho. Usipite mafundisho. Usifike ukawa umekomaa kiroho ukadanganyika kwa kukaa miaka mingi ndani ya wokovu, wewe uko sawa. No. Kuna mtu anaweza okoka akiwa na miezi tu 6 na amejazwa na Roho Mtakatifu anamtumia. Maana Roho Mtakatifu hatutumii kwa sababu tumekaa kwake sana, anatutumia jinsi tumetayarisha mioyo yetu kwake. Tuko pamoja? Mungu hakutumii kwa kiwango. Mungu anakutumia jinsi umetengeneza moyo wake kwake. Ni wewe, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu na jawabu la ulimi yatoka kwa Bwana. Lazima uwe na maandalizi, lazima ufundishwe. Usipofundishwa hauwezi kupata kilicho halisi. Mungu hajamuokoa mtu tu akae. Mungu amekuokoa mtu kwa purpose. Kila mtu ana sababu kwa nini Mungu amekuokoa. Mungu akuokoe ikiwa ati uketi tu naeleka na serengoloni na binana, hakuna hiyo. Kuna kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kusudi. Unapompeleka mtoto wako shuleni, hata akiwa nasari mpaka klasi cha tatu na cha tano, hata huwezi jua yule mtoto ni kitu gani kinaumbika ndani yake. Baada ya miaka ndio unasikia umetokewa na daktari mkuu. Baada ya miaka unasikia kuna pilot hapa. Baada ya miaka unasikia kuna neurosurgeon hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alikuwa nasari na hata mpaka afike hayo madarasa ya tano, bado hungeweza kupambanua. Hivyo hivyo nasi katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo mtu huzaliwa navyo, lakini mtu ambapo anapoingia kwa Mungu anavipokea vitu hakuzaliwa navyo. Unapokea kitu kinachoitwa karama. Karama ni kipawa Mungu anakupatia, hicho hakitokani na kuzaliwa. Kipawa cha kuponya wagonjwa hakitoki, hauzaliwi na kipawa, Mungu anakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa cha unabii ni Mungu anakupatia. Ukiona mtu amezaliwa, Bwana Yesu asifiwe, na kipawa cha uonaji, tuko na hatihati. Haleluya. Naweza kuwa alipandwa kwenye madhabahu ya waganga, babu alikuwa mganga. Sasa pia kikakaa saa ingine anaonaona, sawa. Lakini sisi tunaongea mtu ambaye aliye empty. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu alipoumba ilikuwa utupu, nchi nayo ilikuwa utupu, tena ukiwa. Unaelewa? Utupu na ukiwa, yani hamna chochote, hamuna tegemeo lolote, empty, flat. Biblia inasema kisha Roho wa Mungu akalala juu ya uso wa maji, ndipo Mungu akaanza uumbaji. Tuko pamoja? Ndipo Mungu akaanza nini? Uumbaji. Hivyo ndivyo inavyotuonyesha maisha yetu. Tunapokuja kwa Mungu tunakuwa zero kabisa.
Hatuna kitu. Hata ukiokoka leo, uambie mtu, uanze kumwambia mtu omba, anababaika vile ataomba, anasikia kama amewekewa mateso. Eh? Watu wangapi wanapokuja kanisani wakiwa wageni hawataki hata kuambiwa salimia. Eh? Hata ukimwambia salimia, anakuambia hiyo kanisa sirudi tena, maana nilienda ibada kupasta akanisuluhisha. Kwa nini? Bado hana kitu chochote ndani yake. Anapoanza kukuzwa katika neno la imani, imani inakuwa inajengeka. Sasa hata bila kuambiwa, anaanza kutamani kushuhudia matendo ya Mungu, maana anasikia kuna mkorogo. Roho Mtakatifu anaongea vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kutamani, anaanza kujitenga hata na marafiki aliokuwa nao. Hawa marafiki hawajaokoka na waacha, maana hata wao wenyewe hata asipowaacha watamwacha. Kama wewe ndio urafiki wetu tulikuwa tumeujenga kwa kwenda kunywa, na sasa hukunywi, sasa wewe ni rafiki gani? Wewe si rafiki. Haleluya. Unatengwa. Sasa ukitengwa, ili na wewe ushinde, tafuta marafiki waliookoka. Sasa utaanza kujikuta neema inaongezeka. Tuko pamoja jamani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikwambie hivi, ni vizuri kukubali ufundishwe na Roho Mtakatifu. Fungua nami katika kitabu cha Isaya 48. Isaya 40. Tuko pamoja? Na utasoma dada Josephine? Anisomee mstari mmoja wa 17. Taibidi uinue sauti kidogo.
Isaya 48 mstari wa 17. Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako,
Mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia maneno haya? Anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Kila wakati mafundisho ya Mungu anayokufundisha lengo lake upate nini jamani? Hebu tuinue sauti zote, faida. Ili tupate faida. Ndiposa nakuambia mimi Bwana Mungu mkombozi wako nikufundishaye ili upate faida. Ujue ya kwamba mafundisho Mungu anayetufundisha anatufundisha ili tupate faida. Hauwezi poteza kwa Mungu.
Amen.
Roho Mtakatifu anakufundisha kwa faida yako, si kwa faida ya kanisa lote la The Word of God. Wewe unakuwa ni kama kidole. Unaona hivi vidole vitano. Bwana Yesu asifiwe. Kila kidole kina kazi yake kwa faida nini? Ya mwili wangu wote. Wewe ukiwa mtu mmoja unaweza ukafundishwa na ukaleta faida ndani ya kanisa lote la The Word of God. Tuko pamoja? Aha, hebu malizie, nikufundisha ili upate faida, Ili upate faida.
Kwa njia ikupasayo kuifuata. Nikuongozaye kwa njia.
Nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Iko njia Mungu anataka ukafuate, kwa hivyo anakuongoza. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza kwa njia ipasayo, njia ambayo utapata faida. Mungu hawezi kufanya kazi ya hasara, na nilikwambia kama kuna mfanyikazi ama mfanyi biashara asiyependa hasara ni Mungu. Mungu hapendi hasara kabisa. Ndiposa maandiko anasema akaenda kwa shamba akaangalia mti kama atapata kitu ale, na unaona alikuwa na uvumilivu. Akaja mwaka wa kwanza alikuwa na uvumilivu, ule mti haujatoa matunda. Mwaka wa pili haujatoa matunda, mwaka wa tatu haujatoa matunda. Akamwambia Nimekuja sijaona matunda, ukate huu mti maana unaharibu ardhi. Mtunzaji akamwambia, Bwana wangu, nakusihi kwa unyenyekevu, niongezee mwaka mwingine, niutilie samadi, niutilie mbolea, niutilie maji, niutilie zile mbolea za kizungu, sijui zinaitwaje. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukija mwakani usipopata tunda, fanya nini? Jamani, hivyo hivyo kwenye maisha yetu ya kiroho Mungu hutuvumilia. Hakuna mvumilivu kama Mungu. Mwanadamu hawezi kukuvumilia. Haleluya. Na tushukuru Mungu, Mungu si mwanadamu. Ingekuwa ni mwanadamu hata dunia ingekuwa imeisha zamani. Haleluya. Mungu ni mvumilivu. Anakaa, unakosea bado anakuvumilia. Lakini kuna mtu mmoja, Biblia inasema tuko na mwombezi ambaye ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema hutuombea kwa mzigo kwa Mungu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa kwa maneno ya kibinadamu ya kawaida. Tuko pamoja? Angalia faida ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu ni yani, ana faida kubwa sana kwenye maisha yako. Na usipomzingatia Roho Mtakatifu na kutamani kumjua na kukaa na yeye, safari ya wokovu ni ngumu. Haleluya. Safari ya wokovu ni ngumu. Safari ya Yesu alijua, akwambia msitoke Yerusalemu, ngojeeni ahadi ya Baba. Mkiondoka mtakatwa vichwa wanangu, mtaisha. Ngojeeni. Yalibidi mimi niende ndio msaidizi aje. Huyu msaidizi atawaongoza, atawafundisha, atawatia kwenye kweli yote. Hata nena kwa akili yake, bali atachukua yaliyo yangu atawapasheni. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni messenger, yaani yuko hapo kutusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lolote halina Roho Mtakatifu, hilo ni kanisa limekufa. Kufa kabisa. Hapo usitarajie chochote kizuri, usitarajie uponyaji, usitarajie neema, usitarajie hata kutika moyo hata siku moja. Maana hakuna mwanadamu anaweza kumtia mwingine moyo ila Roho wa Mungu, ila aliye na Roho wa Mungu. Maana Roho wa Mungu ana pumzi ya Mungu. Fikiria, wakati Mungu anamuuliza Ezekieli, hii mifupa inaweza ishi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua vizuri hata kama Ezekieli akili zake hazina matunda ya kupambanua hichi ninachomuuliza, lakini ndani yake kuna kitu amebeba. Haleluya. Biblia inaposema aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye ulimwenguni, Mungu akataka kumfanya Ezekieli aelewe, mimi Mungu sifanyi kazi peke yangu, nafanya na wanadamu. Sasa fanya hivi, tabiri. Akaanza, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Mungu. Anatabiri. Maandiko yanasema mfupa zikaanza kutafutana na kusogelea. Mfupa hiyo inatoka huku, nyingine inatoka huku, inakuja na gongo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu maandiko yanasema akaona kumbe ilikuwa ni jeshi kubwa, maana ishakuwa mifupa. Akamwambia sasa fanya hivi, tabiria pepo nne zilete pumzi liingie ndani ya watu wafufuke. Akasema wewe upepo toka mashariki, wewe pepo toka magharibi, wewe pepo toka kaskazini, ingieni ndani ya watu hao. Na maandiko yanasema likainuka jeshi kubwa. Mungu akamwambia, unaona, hivi ndio kwa watu wangu wamekata matumaini kwa sababu ya hali wanazozipitia. Hii mifupa ilikuwa mikavu, ni hali za watu wangu. Haijalishi kile kiangazi unachokipitia, kuna neema na uweza wakati umeishi maisha mazuri na Roho Mtakatifu. Sasa Mungu anakuambia hivi, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli, ndiposa anaitwa Roho Mtakatifu, asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongoze Kwa njia ikupasayo kuifuata. Njia inayokupasa wewe kuifuata. Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anajua njia ambayo ni Kristo, lazima hiyo njia ina matumaini, hiyo njia ina uokovu, hiyo njia ina baraka, hiyo njia ina neema. Hivi vyote ni vipawa viko ndani ya Roho Mtakatifu. Wana wa Mungu wanastahili kuvipokea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa wiki hii tumekuwa kwenye maombi yetu ya kufunga, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kaa ndani yangu, nipe kukuelewa, nipe ufahamu, nipe kukujua. Nataka nikujue. Nilikuwa nafikiria nimekujua. Ayubu anasema Bwana, nilikusikia lakini sasa nakuona kwa macho. Kuna wakati umesikia habari za Mungu kama hadithi za kale, na ndivyo ulivyoziamini, lakini unaziona tu haziwaki, hazifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni kweli, Roho Mtakatifu ni kweli. Biblia inasema mkufuru Mungu, mtukane Mungu, lakini chunga usimkufuru Roho Mtakatifu. Kwa nini? Amebeba ukweli mtupu. Hakuna mtu anaweza akakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akakuambia kitu ambacho si cha sawa, ukiwa na Roho Mtakatifu akakupoteza. Haiwezekani. Watu hupotea maana hawana roho. Shida ndio zimewatawala, zimeshikilia, hawataki mafundisho, hawataki kukaa chini ya mafundisho, wanataka kwenda kwa akili zao. Anataka afanikiwe haraka haraka, anataka mali ataombewa leo, alikuwa na kioski, kesho awe na supermarket. Yeah, haitoki hivyo, ambia neighbor haiendi hivyo. Haleluya! Hivyo ndio wanadamu walivyo. Ako na tamaa vile kesho atakuwa na gari kubwa atishia watu. Ako na tamaa vile, lakini wacha nikwambie, hayo yote twaweza kuyapata kwa neema ya Roho Mtakatifu kupitia Yesu Kristo. Na wacha nikwambie, Mungu akikubariki, baraka zake hazina majuto hata siku moja, hutajutia. Lakini njia zingine, oh, haleluya! Wale watu hujaga kuchukua vyombo vya watu manyumbani wanaitwaje? Kama ulichukua mkopo alafu kuna wale watu sijui nimegora. Kuna wanaitwaje? Asante Mungu. Hao hakuna auctioneer atakuja kwako nyumbani. Anakuja kukupiga bei. Haleluya. Maana baraka ya Mungu. Mungu anapokubariki hata baraka yake anaiweka kwenye ulinzi. Uliza Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa ukiangalia akina Abraham, Biblia inasema wengine wakawakaribisha watu, kumbe wamekaribisha malaika. Ukiwa na Roho Mtakatifu utakuwa na macho, ile roho inaitwa design ya upambanuzi, ya kuanda sana, huyu ni mtumishi wa Mungu ama huyu ni kinyago kimekuja mbele yangu. Utakuwa unaelewa. Si kila mtu tu amebeba Biblia na amevaa kola unastahili tu kumkaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na roho wa Mungu wa kupambanua, wa kukuambia huyu ni mtu sawa. Kuna mtu anaweza kuja hajavaa kola nini, lakini kumbe amebeba baraka. Twende kwa haraka jamani. Nataka leo nataka kidogo upate kitu sana imeenda hata kwa ndoa, kwa jamii, kwa kanisa, utakuwa baraka kila mahali. Narejelea, ukikubali kuongozwa na Roho utakuwa na faida kuwa kwa kila eneo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda tu haraka Yohana 16:13 tu, mstari mmoja ama miwili, alafu tunaruka. Twende haraka haraka kidogo. Sasa tutapeleka kwenye vifungu vya haraka haraka ili at least 16. Nimekwambia mstari wa 13 unasema hivi: lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa Na mambo yajayo atawapasha habari. Unaona, Roho Mtakatifu kama utaweza kumfanya awe anakuambia, anakufunulia, lazima namba 1 umfanye rafiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nikuulize. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hawana ufahamu haraka haraka. Unaweza kuwa na maid kwa nyumba yako. Maid. Bwana Yesu asifiwe. Na yule maid, wewe na mke wako nyote mko na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukiangalia uko na watoto wako, mmoja wa kwanza miaka 10, wa pili miaka 7, wa tatu mpaka wa nne miaka 1 ama 2. Bwana Yesu asifiwe. Na halafu wakati unakuja, badala ya kumchukua yule maid kama rafiki, kama mmoja wa familia, unamchukua ni kijakazi, kama mtumwa na kama mfungwa. Na unakumbuka unaachia watoto wako, yeye ndio anawapatia chakula. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kule Nairobi nikaona binti moja alikuwa ameandikwa kazi na mahali hapo alikuwa anatembea kwenda kufanya kazi katika eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yule binti nikawa anapatia wale watoto chakula, anakitemea mapozi. Alafu anapika na nikamuuliza, dada, mbona unafanya? Akaniambia wazazi wako wananitesa sana, na mimi wakiondoka na mimi nalipiza kisasi. Nilisikia uoga mpaka nikataka kuambia wale wazazi, hapo hamna mfanyikazi, hapo mna shetani ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue ya kwamba mtu unamwachia watoto wako, jaribu kumchukua kama mtu wa maana. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu tunavyokaa na yeye. Huyu ni mjumbe. Ako na ujumbe kati yangu mimi na Mungu wangu, lakini Mungu hajakuja direct, amempachika meseji zangu zote. Kwa hivyo nastahili nikae na yeye, nastahili nifanye mahusiano mazuri na nastahili nisimkwaze yeye. Unapomkwaza Roho Mtakatifu wewe ndio unapata hasara. Sijui kama unajua hiyo. Kile alikuwa kuambia hata kuambia, si umemkwaza na ameondoka. Maana ukimkwaza huwa anaondoka kidogo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ananyamaza. Ndiposa Biblia inasema angalieni huyo ndio roho. Roho akae ndani yenu. Msimhuzunishe. Ukimkwaza anahuzunika, anahuzunika. Sasa akiwa anaishi maisha ya kuhuzunika, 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 hakuna siku anasema hoe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna siku afurahie. Hivyo ndivyo kwenye maisha yetu yalivyo. Lazima tujue kuna hasa, angalia mambo kadhaa hapa. Hiyo tatizo. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, namba 1 ni Roho wa kweli, namba 2 atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Ni ngumu sana mtu akiwa ndani ya kanisa la wokovu. Hebu nisikieni jamani, hii ni point. Hati umekaa ndani ya hiyo kanisa 10 years, sasa ndio leo umekuja kuona kuna ubaya ndani ya hiyo kanisa. Hiyo 10 years ulikuwa unangoja nini? Si kuna vitu vilikufanya ukavumilia? Halo? Huwezi sema 10 years kuna ni kama mtu ambaye, Bwana Yesu asifiwe. Kila siku unapikiwa na huyo bibi, unafanyiwa vizuri na huyo bibi, anakufulia. Siku moja tu alikuwa anapiga pasi, kwa bahati mbaya akachoma ile rangi yako ambayo inagusa moyo wako kwa bahati mbaya. Ufai, nenda kwenu. Haleluya. Unaanza kumwalika majina, hukufundishwa na mama mpaka yani una jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bila Roho Mtakatifu hatuna uvumilivu. Kuna maisha, ngoja nitafundisha hapa, ngoja nikimbie niachane na hiyo, maana leo nina vitu vingi kidogo nikidokolee dokolee. Haleluya. Atakuongoza hata kupanda gari. Saa nyingine wana wa Mungu tunaendaga safari, wewe unangoja gari Unatafuta nyumba kubwa, lakini mwambie Roho Mtakatifu, mimi sijui sasa ni nyumba hii, niongoze ile nyumba nitaenda. Ambaye Bwana Yesu asifiwe. Si kila nyumba unaweza ingia mambo yako sawa. Kuna mzee mwingine ananiambia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Siwezi isema maana ataiona kwa mtandao. Atakuongoza hata kufanya nini? Kukupandisha hata katika magari, hata unapoenda safari. Wakristo wengi tunapoenda safari hatuombei safari zetu. Yaani tumesahau kuomba ni kumhusisha Roho Mtakatifu kwa kila kazi. Nataka niongoze, ni gari gani nitapanda? Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume. Haleluya. Matendo ya Mitume mlango wa 8, 8. Mstari mmoja wa 20, 29. Sikia 29. Nasema umeipata dada?
Amen.
Soma.
Roho.
Roho akamwambia Filipo, anza. Wacha nikusomee. Inasema hivi. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamanishwe nalo. Roho Mtakatifu anamwambia Filipo, sogea kwa hili gari, lipande. Na alipolipanda lile gari, kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anahitaji na hangelipata hitaji hilo mahali popote. Na huyu jamaa alikuwa ni mtu tajiri sana na alikuwa mtu mwenye cheo kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Roho Mtakatifu alipomuongoza Filipo akapanda, alikuwa ni mtu sahihi, mahali sahihi. Si maandiko anasema nitakuongoza mahali pasawa. Haleluya. Roho Mtakatifu, nitakuongoza mahali pasawa. Sikia, maana ya kuomba kuanzia leo ufahamu wako uongezeke. Kuomba kwako ni kumhusisha Roho Mtakatifu kwa kila jambo. Hata kama unaenda kufanya shopping, mwambie tu Roho Mtakatifu niongoze, nitangulie naenda shopping. Yaani tumuhusishe Mungu kwa kila jambo. Wakati unaenda kufanya shopping, utashangaa kuna vitu Roho Mtakatifu atakwambia. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anasikia ushuhuda wake. Huyu mtumishi akasema, ni ushuhuda alikuwa anausikia. Akasema kuna siku alikuwa anaenda safari wakiwa na mwenzake. Sasa kufika, ikaja gari, Roho Mtakatifu akamwambia usipande hilo gari. Alipanda. Alipopanda kidogo, yule mwenye gari akasema, jamani, tunaenda Undani, kuna mtu ako na pesa kubwa hapa, nifanye chechi hapa Voi kabla hatuja, maana mbele sitapata chechi. Jamaa alikuwa na kama 1000 akaitoa kwenda mpaka kule ilikuwa shilingi 200. Akatoa 1000 yake moja, jamaa akaenda kufanya chechi. Wakati ule jamaa ameenda, Roho Mtakatifu akamwambia hii gari si sawa, shuka. Sasa bwana, nashukaje na tayari nishapeana pesa imeenda kufanywa chechi? Naanza vipi kuidai? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kuna wakati Roho Mtakatifu atakuamuru kufanya jambo hata kama ni kuriski, una riski.
Amen.
Yule jamaa akashuka, akakaa pale, akakaa pale, watu wakaja wakaingia, watu wakaja wakaingia, manamba akaja. Hey, sasa twende, gari iende. Wewe vipi bwana, ingia bwana. Sijui ingia, akashindiliwa basi akakaa pale miguu nje, akaambia utakaa hivyo hivyo kistepu tunaenda. Lakini sasa anaambia Mungu, mimi sielewi sasa kile kitatokezea mbele. Kwenda kufika mahali ile gari ilikuwa inaenda kwenye mlima ikakatika breki. Ikaanza kurudi reverse. Bahati nzuri anasema nilikuwa kwa mlango, maana mimi ndio nimekaa mlango, nikaruka. Gari kaenda kule kagonga watu wakatupwa tupwa. Akasema Mungu nisamehe. Mungu nisamehe, uliniambia sikutii. Ni zile 200 peke yake ndio zilinifanya. Ningemwambia mimi bwana nimepigiwa simu, yaani ungetumia hekima yoyote ya kuondoka kwa hiyo gari bwana, hata kama ni 100 basi bakia nayo mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kumtii Roho Mtakatifu kitu cha muhimu sana.
Amen.
Unapoenda safari, unaona huyu ni Filipo anaambiwa kisha sogea kwa hilo gari, kajibane na gari hilo, kalipande. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Mungu amekuitia, huwezi kulifikiria mpaka upate mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kuna mambo haijalishi umeokoka, hasa watu waliokoka si ndio wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu waongozi watu wa dunia, maana hawamfahamu, si ndio Biblia inasema? Kwa hivyo ukisikia mtu ameongozwa na Roho, huyo ni mlokole, tena ni mtu wa kiroho, si ndio? Kuna jambo Mungu amekuitia, narejelea tena, kuna jambo Mungu amefanya nini? Amekuitia. Huwezi ukalifikia mpaka mwongozo wa Roho Mtakatifu. Nafikiri sasa nimeleta vizuri. Kuna jambo, kila mtu aliye hapa kuna purpose. Eh? Saa nyingine tumeokoka lakini hatuelewi. Wewe unajua kuokoka kwako ni bahati mbaya. Hata kuzaliwa kwako kuzaliwa kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Si umuulize Yeremia, nalikujua kabla hujatoka tumboni mwa mama yako, nalikuweka, nilikuwa na purpose, utakuwa nabii wa mataifa. Hata ukianza Yeremia, oh mimi ni mtoto, oh sijui kuongea, oh anaambiwa mimi sitaki kujua hiyo. Nilikuwa na purpose. Nilikuwa na sababu, nilikuwa na kusudi, nilikuwa na kujua kabla hujatoka. Hey, Bishop Msangi, kabla hujatoka tumboni la mama yako